Nataka kulizindua tawi hilo, litakuwa kwenye mfumo gani na muundo gani?
Ni sahihi kabisa, tuna tawi jumuishi ambayo litashiriki vilabu vitatu, ambayo tawi hili litakuwa na nembo moja, nembo ya Azam, nembo ya Yanga pamoja na nembo ya Simba. Tawi hilo lipo kwa ajili ya kutukuza umoja, upendo na mshikamano, lakini pia kuonesha kwamba michezo sio uadui. Maana yake inakuwa na slogan ya kwamba michezo sio uhasama. Kwa hiyo kuonesha hilo tunataka tufanye tawi hilo la pamoja, Azam, Simba pamoja na Yanga Sports Club. Na haya tunayafanya kwa mapana yake kweli kweli, kwa sababu katika tawi hilo tunakuna nalo tawi lenye maana sana hapo ni tawi la Azam Sports Club, ndio tawi lenye maana sana. Lakini kwa kuwa hata nchi yetu ya Tanzania waliona maana ya kwamba michezo hii sio uadui, ndio maana wakatengeneza timu inaitwa Taifa Stars. Wakatengeneza timu inaitwa Taifa Stars, ambayo Taifa Stars hiyo imeshirikiana katika timu zote katika taifa letu la Tanzania. Na sisi baada ya kuliona tukaona hakuna sababu ya kuwa kuna matawi haya yametengana, na sisi matawi haya tutayaweka pamoja ili kuonesha katika taifa letu kwamba michezo sio uadui, michezo sio uhasama, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia michezo inakuza uchumi wetu wa taifa letu la Tanzania.
Lengo kubwa ni nini?
Lengo kubwa la kufanya tawi jumuishi ni kutengeneza uzalendo wa pamoja, kutengeneza umoja, lakini pia na ushirikiano. Lakini pia inawezekana kuwa mmoja miongoni mwa hawa matawi au katika hivi vilabu ana fursa kubwa, anataka kupanua uchumi au vipato vya watu wetu, akashindwa kuwaendea kutokana na klabu kutofautiana kwa itikadi. Sasa sisi kuondoa hilo kwamba huyu akiwa na fursa ilete huku na huyu akiwa na fursa hiyo, tumeamua kufungua tawi jumuishi ili tuweze kuwaweka watu katika usawa mmoja, lakini pia tuwe tunaweza kupata kipato chetu kwa pamoja kupitia matawi yetu jumuishi. Ndio lengo la hiyo tawi ambayo tunataka tulizindue tarehe hiyo ijayo.
Tawi mnazindua tarehe ngapi?
Kwa namna ya viongozi wenzangu tulikusudia hilo tawi tulizindue tarehe 17 ya mwezi wa 11 2024 majira ya saa 1 asubuhi mpaka na siku zindua tunazindua jiwe la msingi. Maana yake jiwe la msingi tunataka kuzindua jiwe la msingi, maana yake tunaingia katika ujenzi. Sasa kuna vitu ambavyo vimetukamisha kidogo katika structure ya mwenendo mzima wa namna ya ujenzi ile au format yake ya ule ujenzi. Kwa hiyo kwa kuwa engineer au mzabuni au yule designer bado hajatuletea lile ambayo designer ili watu waone, tukaona kwanza sasa tuweze kulisimamisha kwanza ili tuweze kupata ile format ya ujenzi au structure yake ili watu waweze kuona namna ilivyo lile tawi litavyotaka kuwa. Kwa hiyo tumesimama kwanza kidogo.
Kumekuwa na ugumu kiasi gani mpaka mmelifikia lengo hilo kuungana kwa pamoja? Maana kuna kuwaga na ugumu sana baina ya viongozi wa timu hizi tatu hizi kuungana kuwa pamoja.
Unajua kuna vitu ambavyo tumeviona kitaifa vinafanyika na sisi kama wananchi tumeona kuna sababu ya kuungana kimichezo. Hasa ukizingatia Azam FC au Azam Sports Club ndio kiwanda ambacho timu zote bora za timu yetu katika Yanga na Simba ndio wanachukua wachezaji kutoka kule, na si wachezaji tu, hata wale wasemaji wa hizo timu zote, maafisa habari wale wote wametokana na Azam FC. Kwa hiyo Azam FC sisi ni kwetu ni kitu chenye thamani sana kwetu sisi, ni lazima tukienzi. Sasa utakuja kuona kwamba miongoni mwa hao wapenzi wanatokana katika hivyo vimu lazima watokane katika Yanga na Simba. Sasa watajuaje umuhimu wa Azam FC? Ni lazima watu tupate kukaa nao tuweze kuwafahamisha ukubwa wake, lakini mapana namna Azam FC au media hii ya Azam au kampuni hizi zilizotokana na SSB, maana yake Said Salum Bakhresa, ndio zilizofanya taifa letu litangazike katika nyanza za michezo katika maeneo mbalimbali, kwa mfano wachezaji, lakini pia klabu wenyewe, lakini pia hata uwekezaji wake, namna ya kutangaza michezo imetangazwa na Azam Media. Sasa huyu mezali yeye ana timu na timu yake imekuwa ni timu ya mziwanda katika timu mbili hizi. Ni lazima na sisi tuienzi kwa kuwachanganya mashabiki pamoja na wapenzi na wanachama wa vilabu vyote kwa ujumla wake.
Ndani ya kuenzi kuna timu ilikuwa inatumia uwanja wa Azam, lakini baada ya kuondoka Azam Complex wameanza kutoa maneno.
Na hicho ndio kitu ambacho kimetufanya sasa ili tuweze kuungana kuonesha kwamba michezo sio uadui, michezo ni mipango na mipango kuchagua. Sasa watu kumepanga, mtu kupangua, mtu anapanga kuchagua wapi aende, na wala kuondoka kwa ajili ya uadui, isipokuwa alipanga kwenda Azam, sasa amepanga kwenda KMC na atapanga kwenda Amani Complex. Hiyo ni jambo la mipango ya kuchagua, wala si uadui.
Kama kupanga ni kuchagua, wai atokee maneno maneno madogo madogo.
Maneno yanakwenda katika watu hawana uelewa na ufahamu, na sisi tulikuwa kama ndio maana tukaunda hii tawi jumuishi la Azam Sports Club, Yanga Africans pamoja na Simba Sports Club, kwa maana ya watu kutengeneza ufahamu wa pamoja kwamba michezo sio uadui wala si uhasama. Michezo ni burudani, michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Ili tuweko pamoja, tuongeze vipato vyetu, tukuze uchumi wetu wa taifa letu la Tanzania.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa wenzako pamoja na mashabiki wote wa timu tatu kwa ujumla?
Mimi kwanza natoa wito kwa pamoja, wanachama wa Yanga Africans, mashabiki na wapenzi, wanachama wa Simba Sports Club, mashabiki na wapenzi, lakini wanachama wa Azam FC, mashabiki na wapenzi, nawaambia kwamba michezo si uadui wala michezo si uhasama, tujumuike pamoja. Fursa nyingi sasa zinatokea kwenye wingi. Sisi uadui wetu au uhasama wetu unakuwa katika pitch ya uwanja na si nje ya uwanja. Tukitoka katika uwanja, katika namna ya kushangilia, namna ya kukaa pamoja, tunakuwa ndugu, tunapanga pamoja, tunafanya fursa, kuna fursa mbalimbali. Tuje pamoja, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kukuza kipato chetu, tukuze uchumi wetu, ili tujenge taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni wito kwangu mimi kwa vijana wenzangu na wapenzi kwa ujumla wote wa soka, kwa hususan Football Club.
E bwana, ni Mula 28 hapa. So.